Rais wa Marekani Donald Trump amedai kuwa vita vya Gaza vitamalizika ndani ya wiki 2 au 3 zijazo, ingawa hakutoa maelezo ya kina jinsi mzozo huo utakavyoweza kuhitimishwa. Akizungumza katika ikulu ya White House leo wakati wa mazungumzo yake na Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung, Trump alisema, "Nafikiri ndani ya wiki 2 au 3 zijazo kutakuwa na hitimisho zuri thabiti. Lazima vita hivi vikome, sababu kati ya njaa na matatizo mengine yote mabaya zaidi kuliko njaa, kifo, vifo vya moja kwa moja, watu wanaendelea kuuawa." Rais huyo alisema huwasiliana mara kwa mara na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na amemuhimiza kuwa vita vinapaswa kumalizika karibuni. Hata hivyo, akiongezea kuwa watu hawawezi kusahau Oktoba 7. Trump alitaja kazi za mjumbe maalum wa Marekani kwa Mashariki ya Kati Steve Witkoff ambaye ameshiriki mazungumzo ya kuwakomboa mateka waliobaki Gaza na kusaidia utaratibu wa misaada ya chakula huku janga la kibinadamu likizidi kuongezeka. Licha ya matumaini yake, ahadi za awali za Donald Trump za kumaliza vita hazijawahi kutimia. Utawala wake umeipatia Israel silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola za Kimarekani na kukataa juhudi za kimataifa za kumaliza na kulitambua taifa la Palestina. Matamshi haya yanakuja wakati Israel ikipanua mashambulizi yake ya kijeshi Gaza City, eneo ambalo Netanyahu amelielezea kama moja ya ngome za mwisho za Hamas. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha mipango ya kuongeza askari wa akiba takriban 6,000 na kuongeza muda wa watumishi wengine 20,000 kwa ajili ya operesheni hiyo. Wakati huo huo, bado utata kuhusu hatma ya mateka walioko Gaza ikizidi kuongezeka. Mratibu wa masuala ya mateka wa Israel alisema hakuna mabadiliko katika tathmini ya taifa hilo licha ya Trump kudai kuwa hivi karibuni huenda wapo chini ya 20 walio hai. Hersh aliziambia familia za mateka kuwa Israel inaamini takriban mateka 20 wangali hai, ingawa maafisa walisema 28 wamefariki na hatima ya wawili haiwezi kujulikana hadi sasa.